Na mambo vipi mtu wangu nguvu, nini mtangazaji wako KEVOO TV, na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. E bwana, habari kubwa naongelea klabu ya Barcelona na Real Madrid. Wengi tunajua bwana, hizi timu zinakutana na ni dabi ya kufa mtu, ni dabi ambayo ni dabi. Tunajua kabisa bwana, hizi timu zikikutana inakuwa ni mambo mengi sana na timu zinakuwa za moto sana. Na tunajua kabisa bwana, Barcelona ametoka kumpiga Real Madrid mfululizo mara tano mfululizo, na tunajua kabisa Real Madrid ako kwa Barcelona, lakini bwana Barcelona nao wamesema hivi kichapo ni kile kile na Real Madrid ajiandae, lakini Real Madrid nao wamebisha, na tunajua kabisa Real Madrid sasa hivi imejipanga ile noma, yani imejipanga kukutana na Barcelona na kurudisha kisasi, na tunajua kabisa Barcelona imemonea sana Real Madrid. Sasa Real Madrid anataka kuvunja huo unyonge, hataki tena kuonewa, na tunasemekana bwana Mbappe ameahidi makubwa sana katika hiyo mechi. Amesema bwana unyonge unavunjwa na kitu atachofanya Barcelona ni kitu ambacho hata amini macho yao. Lakini upande wa pili na Barcelona, Yamal amesema bwana kipigo ni kile kile, lazima tupie. Na tunajua kabisa ni mtoto mdogo sana, ana miaka 17, lakini uwezo wake ni noma sana. Itakuwaje katika hiyo dabi ya Barcelona na Real Madrid? Mambo yatakuwa ni mengi sana, na tunajua kabisa hizi timu zikikutana inakuwa gani na mambo mengi, makorofi korofi ni kitu cha kawaida kwao, sababu tunajua kabisa Real Madrid atakuwepo nyumbani hiyo siku ya mechi na Barcelona atakuwa mgeni bwana. Mambo atakuwa ni mengi sana. Itakuwaje hiyo siku wakikutana? Mambo atakuwa ni mengi sana, na tunajua kabisa mara ya mwisho kabisa Real Madrid kumfunga Barcelona ni 2023, ni kipindi ambacho Real Madrid walitamba sana kumfunga Barcelona, lakini bwana unyonge wakaona sio unyonge Barcelona nao bwana akatoa kipigo kirefu sana, na tunajua kabisa kila kikutana na Real Madrid Barcelona alikuwa anamzibua, amemwonea sana. Sasa Real Madrid unyonge hataki tena. Sasa hiyo game itakuwa ya moto sana, itakuwa ni mechi ambayo mashabiki lazima wajae uwanjani kwa sababu wanakuja kuangalia Real Madrid atakubali unyonge au Barcelona zamu yake kipigo kinamgeukia. Mambo atakuwa ni mengi sana, mtu wangu wa nguvu. Nakukumbusha tu mtu wangu wa nguvu, usisahau kucomment na kulike na kusubscribe channel yetu ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Asante sana mtu wangu wa nguvu.